Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kwenye tuzo za Tanzania Film Festival 2023 tumekutana na DULLVAN, kwani naye ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria siku hii ya leo. Natamani kuzungumza na DULLVAN tufahamu shauku yake kubwa, lakini pia kwenye tuzo hizi ni kitu gani ambacho anaendelea kukiamini kinazidi kuimarika zaidi. Dully, mambo vipi?
Poa poa.
Mzima?
Ya, niko poa.
Tambo sana. Nakumbuka mara mwisho tulikutana ukanikimbia.
Bana, nisamee sana.
Sawa. Tuzungumzie usiku wa tuzo. Ilikuwaje? Wewe unajisikiaje usiku huu wa leo?
Mimi najisikia vizuri kwanza kuwa mmoja ya waalikwa, mpaka umealikwa manake umeheshimika na unachokifanya kinaonekana kwenye jamii. Kwa hiyo kwangu ni kitu kikubwa sana, na kikubwa ni wapongeze waandaaji wa tuzo hizi kwa sababu wanaleta ile chachu sasa ya watu kushindana na kuweza kutengeneza kazi nzuri. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Yeah.
Watazamaji wanatamani kuona nominees wakiwemo na wachekeshaji. Wachekeshaji sio sana kwenye hizi tuzo. Unahisi ni kwa nini? Mnakwama wapi?
Tukwami, lakini naona tu sijui nisemaje, lakini maybe next time sawa, tunaweza tukawepo. Ngoja tujipange, maana tu wachekeshaji wengi tumekuwa tunafanya vitu ambavyo labda vya kawaida, lakini sisi tunaviona kama vikubwa, ila ukiangalia at least hao wenzetu wenye mamovie kiukweli siku hizi wameinuka, wanafanya vitu vikubwa, watu kama akina Lamata unaona, yani wana produce kweli. Kwa hiyo maybe na sisi tukianza kufanya hivyo tutakuwa na ile nguvu ya kuleta kazi zetu. Yeah.
Lakini pia niliweke hili. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia kazi za wasanii wengi sana, naweza nikasema akiwepo Lamata, akiwemo Johari, wasanii wengi sana huwa wanafuatilia. Kwenye hizi tuzo, Lamata alishinda kwa kishindo kipindi kile, akachukua tuzo akarudi nazo nyumbani. Kwa awamu hii ni mwandaji yupi ambao unahisi anaweza kabeba tuzo nyingi zaidi kwenye ile michezo ambayo ameitengeneza?
Mimi naona wote wakali, wote wakali, kwa hiyo ngoja tuone wenyewe wakuu wameandaa nini na itakuwaje. Yeah.
Hizi tuzo jinsi zinavyozidi kutoka, unahisi nini kiongezo kwenye tuzo kinaweza kaboresha zaidi tuzo zetu za Tanzania?
Mimi tu niombe urahisi tu wa wasanii kutaka kufanya kazi zao. Yani inapotokea msanii anataka kwenda kufanya kazi sehemu fulani isiwe na ugumu wowote. Kwa hiyo ikiongezwa hiyo watu pia watafanya kazi kwa haraka na uweledi zaidi. Ila kila kitu kuhusu tuzo kiko vizuri, ila tu serikali labda ituangalizie sehemu ambapo yani sio tukienda tena asubiri mpaka nini na nini, yani mambo yasiwe mengi. Yeah.
Kwa maana hiyo kipindi ambacho mnatamani kutengeneza kitu sehemu fulani, leteni nje ya Tanzania, kunakuwa na mrorongo mrefu.
Sure, kweli. Hata sometimes hata labda hapo airport unaweza ukawa unataka kushoot tu, utaambiwa okay, una shoot na kamera inabidi ulipie. Unakuta unataka kulipia, huyo mtu wa kulipia naye process inakuwa nyingi, sijui mpaka afanye nini afa. Kwa hiyo inakuwa kidogo mlolongo mwingi, wakati sehemu kama ile mtu akitaka kufanya hivyo manake anatangaza airport yao, ya I mean airport yetu. Kwa hiyo isiwe yani vitu visiwe na maprocess mengi, yani isiwe big deal sana. Yeah.
Okay, kwa maana hiyo Baraza la Sanaa lichukue hii. Sawa sawa.
Yeah, sure.
Mimi nikutoe huku kwenye swala zima la tuzo za usiku huu wa leo. Nikulete kwenye swala zima la comedy. Tumemzoea kumuona Mama Chogo, Chogo, Baba Chogo, rafiki yake Mama Chogo, ndio tulozoea kuwaona. Watu wanatamani kumuona DULLVAN akijichanganya akiwa mixed up na watu wengine. Hatutaki kumuona tu DULLVAN ka act mmoja kwenye clip nzima. Wanatamani kumuona DULLVAN, wanatamani kumuona msanii mwingine akiwepo na DULLVAN. Why inakuwaje DULLVAN yeye always tangu tuanze kumfahamu mpaka sasa hivi ni yeye tu, hakuna mtu mwingine?
Mi nipo kwenye kazi ya DSTV ya Kitimtim, nilikuwepo, sema sasa hivi nimestop. Kwa hiyo pale nilishirikiana na watu. Yeah.
Pale sasa. Ila huku kwenye comedy zako wewe unatamani kubaki wewe kama wewe na sio kushirikiana na mtu mwingine.
Kwenye comedy zangu kumbe ulikuwa unamaanisha. Nadhani ngoja tusubiri mwaka ujao labda tunaweza tukapeana tena nafasi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tukirudi huko kwenye kitimtimu ambapo mmepazungumzia, baadhi ya watu wanahisi labda kuna ka misunderstanding between wewe na Gladness Kifaluka. What happening? Mpaka imefikia hatua hatumuoni Dazu kule ndani.
Hilo kwa sasa hivi sitaki kulizungumzia, ila hamna shida yoyote. Ni masuala tu ya kiufundi.
Ni masuala ya Mbona DULLVAN kaa anatuficha ficha kitu hapa kati?
Ya kiufundi. Hamna.
Lakini sawa.
Show si nzuri, mnaangalia mna enjoy.
Yeah.
Walokuwepo pia ni wazuri, mna nini. Kwa hiyo tuzidi kuangalia ili na wengine pia wapate riski zao. Sio mbaya.
Sawa. Tusifike mbali. Tukimwangalia Pili kajifungua juzi.
Yeah.
Lakini hatujaona chochote kutoka kwa DULLVAN. Yaani hatujaona wishes, hatujaona post, hatujaona anything. What happening? Haukuwepo online hiyo siku ama ilikuwaje?
Pili bana amekuwa na mambo mengi, yani inawezekana mmeona nyewe kajifungua juzi, kumbe kajifungua hata mwezi uliopita. Kwa hiyo yule bana ana mambo yake tu mengi, yani msiri msiri sana. Kwa hiyo maybe mimi nilikuwepo huko ambapo sikuwa amejifungua, mimi nilifanya vitu vyangu.
Okay.
Sema ambapo nyewe mmekuja kuona ndo hamkuweza kuona mimi nilichopeleka, ila
Lakini watu walitoa wishes zao kwenye mitandao. Hatujaona hata wewe wishes yako baada ya watu kuonekana.
basi labda nilijisahau. Nisamee Pili.
Sasa mbona mpaka anatuficha hivi?
Nilijisahau. Kwa nini? No, Pili mshikaji wangu sana. She's my good friend na nadhani hata text yake ya mwisho hapa Instagram nilikuwa na chat na yeye. Kwa hiyo hakuna shida yoyote, ila kwenye masuala ya kazi unajua kazi inavyozidi kuwa kubwa, sinaona huyu hapa Pili 5 hours.
Nimeona.
Kwa hiyo kwenye masuala ya kazi tu, kazi inavyokuwa kubwa pia inabidi na niseme na watu ambao wanacheza kuna vitu vibadilike pia eh?
Okay.
Si unajua eh? So kazi kubwa alafu labda kuna vitu vinaenda kiudogo ama kinini inakuwa so nzuri. Kwa hiyo kwenye masuala tu ya maokoto
Kwa Pili kazingua hapa.
hajazingua, lakini anajipanga, unajua eh?
Oh yeah.
Sababu ni kitu ambacho mimi nilimletea mezani, kasema ngoja ajipange. Kwa hiyo ndo tunasubiri, yupo kwenye kujipanga. Kwa hiyo labda akijipanga kikaa vizuri, tunaweza tukarudi tukaendelea na kazi, ila watu wasiwe na wasiwasi wakahisi nimegombana na Pili, wakahisi kama labda kuna nini na nini, ila issue kubwa ni masuala tu ya maslahi. Kwa hiyo atakapokuwa vizuri rafiki yangu, kila kitu kitarudi sawa, tutaweza kukaa chini tena tukaandaa mkataba mpya, tukarudi mezani tukafanya kazi.
Na kwa maana ule mkataba mwanzo ulikuwa umeshaisha tayari.
Of course mkataba ulikuwa umeisha, kwa hiyo nisingeweza kuendelea kama kutakuwa tena hakuna ambacho kimebadilika hapo.
Okay.
Yani mimi ndo niko hivyo eh.
Sasa
Tukifanya kazi labda kwa mkataba huu, mkataba ukiisha, manake mkataba ujao kama unataka kufanya kazi na mimi, kuna kitu inabidi kiongezeke. Kama kijaongezeka, ndugu yangu, mimi sio mtu wa kusema labda nionekane kwenye TV tu alafu hakuna ninachokifurahia.
hatuwezi kufanya kazi tena. Okay.
Bora nibaki huku kwenye mitandao yangu ambayo kiukweli inanilipa vizuri tu.
Sasa hapo mimi nimekuelewa.
Yeah.
Lakini pia nikutoe huko nikulete huku kwenye comedy ambazo zimeanza kwenye new generation. Sasa hivi wewe hatukuweki kwenye new generation kwa sababu wewe ni mzee tayari kwenye hii industry. Nakumbuka mwanzoni umeanza ni kipindi ambacho ulikuwa DSJ, that the time ambao ulikuwa umeanza comedy mwaka 2010, na tusilizungumzie ile kwa sababu sio wote wanafahamu ulianzia wapi. Okay? Tangu kipindi kile mpaka sasa hivi tunakuita mzee tayari. Kuna new generation ambazo zipo, kina Clam, Kicheche, they're doing good. Lakini hatujaona ukaribu labda na nyinyi kwa sababu wao wamevutiwa pengine na kazi zenu, lakini pia bila nyinyi wanaweza bila nyinyi kuendelea kuwa na ushirikiano kunaweza kitu hapo kikao kinapungua. Ukaribu wako wewe na Clam umekaje?
Mbona umemtaja huyu wakati kuna watu wengi wanafanya sema ukaribu yako
Wako wengi, ukaribu wako wewe na new generation, twende ukaribu wako wewe na new generation.
Mimi niwapongeze kwanza, wanafanya kazi nzuri.
Yeah.
Wanafanya kazi nzuri sana. Yani pale nyumbani nimefunga home wifi ile, na kwenye ile home wifi pale unakuta madada yani kuanzia asubuhi mpaka jioni wanaangalia tu kazi za wale jamaa.
Oh yeah.
Kwa hiyo unaweza ukagundua ni jamaa wanafanya kazi nzuri ambazo zinaonekana.
Zinafanya vizuri, yes.
Kwa hiyo mimi niwapongeze kwenye hilo, wanajituma. Na mara ya kwanza labda wakati wanafanya comedy za kawaida walikuwa hawaeleweki, lakini wamekuja kwenye upande huu mwingine wanafanya na watu wameanza kuwaelewa.
Okay.
Kwa hiyo ni watu ambao kiukweli majumbani huko wanafuatiliwa sana, ni kitu kikubwa sana. Yeah.
Sawa sawa. Ni una ukaribu gani nao? Labda umepata nafasi ya kukutana nao ama kuzungumza nao?
Ya, sijakutana nao. Labda hapa leo kama watakuwepo nitaonana nao.
Hata mmoja.
Sijabahatika kuonana nao. Sijui wanajichimbiaga wapi wale watoto.
Even ule ukaribu kwenye simu. Even ya ile kwenye simu.
Kwenye simu.
Aha.
Kwenye simu sijajua.
Okay.
Tuwasiliane nadhani.
Sawa. Mimi niseme tu neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi.
Nawapenda sana jamani, tuendelee kusapotiana kabla mwaka uja, I mean mwakani nakuja na project yangu kuelezea mwaka huu niliopitia. Of course mwaka huu nimepitia vitu vingi sana. Kwa hiyo mtajua kuhusiana na kitimtimu ilikuwaje nini na nini mwakani kuanzia tarehe 5. Kwa hiyo kaeni tayari, nawapenda sana. Asante sana.
Mimi niseme asante.
Haya.